Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Usawa wa kijinsia unatajwa kuwa bado changamoto wakati tukielekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais.
Kwa jamii inayonizunguka ni changamoto zipo. Haswa tukirudi kuna changamoto haswa za udini. Kuna dini zingine unakuta hazisapoti mwanamke kwa kuwa anakuambia mwanamke hawezi kusimama kuniongoza. Hata mila zingine huwaga zinasema mimi siwezi kuongozwa na mwanamke. Kwa hiyo zile tamaduni ndio zimekwenda kuchangia kwamba wanawake wengi wanashindwa kupata nyadhifa za uongozi au wanaogopa ule uthubutu kwa sababu ya lile neno la kusema kwamba siwezi kuongozwa na mwanamke.
Yapo mambo ambayo yanarudisha juhudi za wanawake katika kujitokeza kuwania nafasi za uongozi, kama wanavyobainisha baadhi ya wanawake ambao wamewahi kuwania nafasi mbalimbali za uongozi.
Kweli usiopingika kwamba mkoa wa Kilimanjaro tuna mfumo dume. Na huu mfumo dume wa Kilimanjaro haujaanzia labda tuseme umeanzia kwenye wilaya, haujaanzia kwenye mkoa. Hapana. Huu mfumo dume wa Kilimanjaro umeanzia kuanzia kwenye familia. Kwa sababu familia zingine ina maana kwamba mama hana sauti, hata kama mama ana haki. Mimi nimeshafanya kazi mahakama ya mwanzo kwa muda mrefu. Mwanamke kama mume amekufa, amebaki mke na watoto, anayetakiwa kusimama katika kurithi mali za marehemu ni ndugu yake mume. Lakini sivyo, mimi kama mume niliyechuma mali zile na mke niliyechuma mali zile na mume wangu, nina uhalali kabisa wa kusimamia zile mali. Lakini jambo hili limewafanya wanawake wengi wa Kilimanjaro wakakosa haki zao za msingi za kusimamia mali walizochuma na ume zao. Badala yake familia zimeamua kwamba hapana, wewe hutaweza kusimamia mali huku kwetu kwa sababu ni mwanamke tu, wewe unatakiwa uangalie familia. Lile linamfanya mwanamke kurudisha hisia zake nyuma kwamba mimi nagandamizwa, sitaka niweze jambo lolote. Na ndio hilo tunalopigana nalo mpaka sasa hivi.
Elga Mchomvu amekuwa diwani kwa vipindi vinne huku akimaliza muda wake wenyekiti wa baraza la madiwani katika baraza lililovunjwa hivi karibuni. Ana haya kuzungumza kuhusu nafasi ya mwanamke katika uongozi hususan katika uchaguzi wa mwaka huu.
Mimi kama mwenyekiti ambaye nimekuwa mwenyekiti kwa awamu hii ya tano, katika vipindi vinne vyote nilikuwa diwani. Nilikuwa diwani wa viti maalum, lakini hatimaye nikawa diwani wa kata. Lakini mwaka 2000 pia niligombea ubunge wa jimbo la Same Mashariki. Ninaona wakati wangu wa kuwa nafasi hiyo hiyo ya udiwani kwa miaka hii tena, ninaona kwamba sasa nipande ngazi nyingine. Na kupitia chama changu nimetia nia kugombea ubunge viti maalum. Lakini ninaamini kwamba ninaweza, ninaamini nimefanya kazi ndani ya chama, ninaamini mambo ya, yani nakielewa chama ipasavyo. Kwa hiyo nikaona ni bora na mimi nikawashika wengine, lakini kwa miaka 20 ya udiwani kwa nafasi hiyo kwa sasa hivi nimeona ni basi, na nimechukua hatua ya kugombea ubunge wa viti maalum. Nimeshatia nia, nimeshaandika barua kama utaratibu wa chama chetu kinavyoongoza, na nategemea, ni matumaini yangu makubwa sana kama chama changu kitatenda haki, ninategemea nitakuwa mmoja wa wabunge wa viti maalum katika mkoa wa Kilimanjaro. Namshukuru, safari yangu ya kumaliza ilikuwa ni safari ndefu, ilikuwa ni safari ngumu, ilikuwa ni safari ya majaribu. Tumepitia vitu na nimeruka viunzi vingi sana, lakini nikasema dhamana niliyopewa na wananchi, dhamana niliyopewa na chama changu, ninaendelea kumuomba Mungu nimalize. Lakini pia mimi ningekuwa ni mtu wa tamaa, pia leo mngekuwa mnazungumza kitu kingine, labda nisingekuwa mwenyekiti wa halmashauri. Lakini kama mimi, kama umri wangu, kama mama na kujali thamani niliyopewa na wananchi wangu, leo kuwaacha barabarani nilikuwa naona ni kitu kigumu sana. Lakini pia chama changu kwa kuniamini kuongoza halmashauri, ambao ninajua macho yote yako hapa kwa sababu anatoka mwenyekiti wa kambi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, lakini tuna ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa hiyo ilikuwa ni halmashauri ilikuwa inaangaliwa kwa namna ya jicho la tofauti sana. Kwa kweli wanawake wengi wamekuwa ni waoga, lakini ninawaambia wanawake wawe majasiri. Lakini jambo la wanawake wengi wana ule uoga, wana ile hofu kwamba mimi kama mwanamke sitaweza, anategemea labda mwanamume ndio afanye kitu, lakini wanawake bado wanaweza. Na jambo lingine, wanawake ni waaminifu, lakini wanawake pia ni waoga. Kwa mfano leo halmashauri ya wilaya ya Hai ingekuwa inaongozwa na kiongozi ambaye niligombea naye mimi ambaye ni mwanaume, leo labda tusingekuwa na kiongozi, tusingekuwa na mwenyekiti wa halmashauri ambaye ameanza baraza akiwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye alimaliza. Sababu niliyekuwa nagombea naye ni mwanaume ambaye aliondoka kabla ya muda, na ina maana tayari angekuwa ameshaleta utaratibu ambao haukuwa sahihi. Niwatie moyo wanawake wenzangu kwamba wanawake bado wanaweza, wanawake wanatakiwa wajitokeze kwa wingi, na ni rai yangu kila mwanamke anaweza. Hakuna mtu ambaye hawezi.
Haswa wanawake. Wanawake wana ujasiri, wanawake yani ni viongozi tangu wamezaliwa tumboni kwa mama zao. Kwa sababu wanawake wanalea watoto, wanawake wanalea nyumba, wanawake wanalea hata wanaume. Wanaume wanaotoka wakishamuoa mwanamke, bado yule mwanamume analelewa na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni kiongozi tangu chimbuko.